Yes, alright. Moja kati ya issue kubwa ambayo imeweza kutrend this week ni baada ya mrembo Rita all the way kutoka pale South Africa. South Africa nazungumzia kwa Mandela ambaye ametajwa kuwa katika mahusiano na Diamondplatnumz. So ikapelekea kwamba Zuchu kuwa katika ile aftermath, I mean nightmares, katika shida mbalimbali na mitandao ya kijamii akitajwa ama akizungumziwa vibaya na baadhi ya watu wakisema kwamba ni time ambayo Zuchu inabidi aweze kumove on, lakini baadaye tukaona kwamba Zuchu akiweza kureconcile na mpenzi wake ile mediation na vitu kama hivyo, wakiungana pamoja na baadhi ya video zikaonyesha kwamba Zuchu na Diamondplatnumz katika sherehe za Jux wakienjoy na wakienjoy ile lifetime. Lakini kingine ambacho kinazungumzwa ni kwamba huenda Diamondplatnumz hana mapenzi ya dhati kwa bibi Zuchu, bali Diamond anamtumia tu Zuchu, na wapo ambao amemshauri Zuchu kwamba aweze kutafuta time ya kuondoka kwa Diamond na aweze kumtafuta mwanaume sahihi ambaye huenda akaishi naye na kupata ile future. So by the way, ni kitu ambacho kimeweza kutrend sana na this time around guys, Zuchu ameweza kuwajibu baadhi ya watu na kuwaonesha kwamba hajali na she don't care about what the people they are thinking or they talking about. This time around guys, ni kwamba Zuchu yupo nyumbani kwa huyu anaitwa Diamondplatnumz, na pia ameweza kuandika katika ile Insta story yake kwamba ana furaha zaidi kuwa na Diamondplatnumz. So Visokoro Kwinyo, wale ambao wamekuwa wanazungumza vibaya kwamba huenda akaachana na Diamondplatnumz, amesema kwamba sio time ya kuweza kuachana na Diamond ama kujitoa katika record label ya WCB. So yupo sana na anampenda mpenzi wake ambaye ni Diamondplatnumz. Lakini pia akazungumzia familia ya mama yake ambaye ni Khadija Kopa, ambaye tumeona kwamba juzi aliweza kupost na kuzungumza kwamba yupo tayari mwanae kuweza kutoka katika record label ya WCB. Lakini kikubwa ambacho amekizungumza ni kwamba bado yupo sana WCB na atasalia hapo kwa muda mwingi na anaenjoy zaidi mapenzi na mahusiano yake na Diamondplatnumz, kwa sababu tumeona pia Mange Kimambi alizungumza mengi kwamba huenda ukawa ni mwisho wa Zuchu na Diamondplatnumz, lakini inaonyesha kwamba Zuchu ameweza kuwajibu kwamba hataweza kuondoka kwa Diamond na atasalia hapo hapo kwa siku zote. So guys, bye bye na salia bye bye Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye. Ciao.